Tena wote twende Yasi, twende Yasi, wote twende, twende Yasi. Yasi na mafuta, bodaboda mafuta na Yasi na mafuta, twende wote, nipe tena, nipe nipe tena, sijaona, twende Yasi, Yasi, Yasi tena wote,
Mtazamaji wa Cg Online TV, msafara huu unaoshuhudia sio msafara wa mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi, lakini msafara huu ni wa bodaboda ambao unaongozwa na kampuni ya mawasiliano ya Yas Tanzania, na wanakwenda kufanya nini huko? Tuongozane mpaka mwisho wa safari hii. Mimi ni Emil Kasapa, lakini mpiga picha ni Rashidi Rukungu. Na kama unavyoshuhudia, msafara huu unapita katika maeneo mbalimbali ya hapa manispaa ya Tabora.
bodaboda, twende tena, nipe nipe tena wote, bodaboda fungua tenki tuone, fungua.
Na mtazamaji, kama unavyoshuhudia, msafara huu wa bodaboda umewasili hapa sheli ya GBP na kutana na wawakilishi wa Yas Tanzania kanda ya Tabora.
Kwa majina naitwa Rugutu Rugutu, ni meneja wa Yas kanda ya Tabora. Leo kama kuna kitu tunakisema sasa hivi, kila hatua ni mix. Tukimaanisha kwamba kila kitu sasa hivi unachofanya ni mix. Mix inahusika katika kila kitu. Na katika kutekeleza hayo, leo tulikuwa na zoezi la kuwapa bodaboda wetu mafuta. Tunafahamu bodaboda wana kazi ya kuwahudumia wateja wetu ambao kidogo kipato chao ni cha chini, kuwasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunapowajali wao, lakini tunahakikisha kwamba tumewajali wateja wetu. Lakini kumbuka hawa mabodaboda hata unawaona nyuma yangu wote wana huduma ya lipa kwa simu. Ina maana mteja huna lazima ya kutembea na keshi. Unaenda wewe kama mteja, ukifika pale anakubeba alafu unamlipa kwa simu. Ukishamlipa kwa simu huna haja ya kutembea na keshi. Lengo ni moja tu. Huduma hii ni bure na ni ya haraka, lakini kwa mteja unalipa kwa makato ni kidogo sana ambayo atakuwezesha wewe usiweze kupata changamoto. Tunafahamu kuna ukabaji huwa unaendelea, kuna watu, lakini ukiwa unalipa kwa simu unakuwa na usalama zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunafahamu sisi hasa wakina mama huwa wanapenda sana kupigia simu boda, niletee vitunguu, niletee nyanya, niletee nini. Lakini ukiwa unalipa kwa simu, unamtumia bodaboda ile hela kwenye lipa kwa simu, yeye anaenda anatoa kwa wakala, anakununulia vitu vyako na anakuletea pasipo gharama zozote. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya huduma ambazo sisi tumeweza kuwawezesha bodaboda, na ndio maana hata unavyowaona nyuma yangu wote wamewezeshwa nalipa kwa simu, na tunahakikisha kila bodaboda katika mkoa wa Tabora anakuwa analipa kwa simu ili maisha yawe bora kabisa kwa kila Mtanzania. Ndio maana tunasema kila hatua ni mix.
Mtazamaji wa Cg Online TV, kama unavyoshuhudia, bodaboda wa manispaa ya Tabora wanapata wese la bure kabisa kutoka Yas Tanzania, lakini pia wakipewa elimu namna ya matumizi ya lipa namba kutoka Mixx by Yas. Na baadhi ya bodaboda unaona wanawekewa mafuta hapa katika sheli hii ya GBP Malabi Ipuli. Sasa nazungumza na bodaboda ambao tayari wamewekewa mafuta ya bure kabisa kutoka Yas Tanzania.
Kwa majina naitwa Salumu Abdalla Salumu, natokea kata ya Mpera, mimi ni bodaboda hapa Ipuli. Hii lipa namba itanisaidia endapo nikimbeba abiria nikakosa change, labda naweza kumpa lipa namba akalipa hiyo hela nikapata hela yangu.
Mbali na faida ambayo unapata kupitia lipa namba, mafuta haya ambayo umewekewa bure yamesogeza vipi kwa kiasi gani? Yamepunguza hii bajeti kwa kiasi gani?
Haya hapa nilipunguzia bajeti, haya ndio nitaenda kufanyia kazi, mimi nitapata hela kupitia mafuta.
Kwa majina naitwa Michael Joseph Mtue, ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya. Kwa upande wa Yas, kwa huduma waliotuletea ya Lipa itatusaidia kwa usalama wa utunzaji wa pesa, kwa sababu kama utaweka pesa mfukoni na tunafanya kazi mpaka nyakati za usiku, kwa hiyo usalama wake kidogo unakuwa ni mdogo, lakini kama watu watatumia huduma ya Lipa, ina maana pesa zao zitakuwa ziko kwenye usalama. Lakini pia itaondoa changamoto. Kuna wakati wateja wengine walikuwa hawatumii mfumo wa kulipa kwa keshi, wanakuwa na pesa yao kwenye simu. Kwa hiyo itatusaidia hata kwa wateja wetu kurahisisha jinsi ya huduma. Kama mtu anakuwa analipa, atalipa. Kama atakuwa na keshi mkononi, tutapokea.